This your sister. Daily لازم أنا أسوي كلام. Daily لازم speak with her. Daily, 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 daily. You لازم phone with her. See the phone where? Here. Yeah, here his phone. Yeah, here his phone. Her phone. What this?
Jamani, madamu anasema hivi, dada yenu huyu hapa kila siku yuko na simu, lazima niongee kuhusu simu. Haya, simu iko hapa, hii simu hii, labda iwe hapa au iwe huku. Hii ni nini? Haya jamani, nataka niongee kitu.
Kiukweli hiyo video ukiangalia, anatia huruma huyu dada, huyu msichana, na kanaonekana kama ni kadogo, lakini unajua ukikutana na misukosuko baada ya muda unazoea, unaona kawaida. Yaani hata kama ulikuwa ni mtu wa kulialia, unaingia chumbani unalia, baadaye utaona kabisa umepata ujasiri. Yaani sijui inatokaga wapi. Yaani mtu unakuja huku mpole, mnyenyekevu, lakini baada ya muda ni kama kitu kinakuingia. Maana usipokuwa na, yani usipoonyesha ule ujasiri wako, huwezi kufanya kazi, kwa sababu kila siku utakuwa unalia. Namuonea huruma huyu msichana kiukweli. Ndio wote tuna changamoto zetu, lakini kwa jinsi anavyoonekana huyu, hapana, Mungu tu amsaidie kwa kweli. Basi nilikuwa nataka niongee kitu jamani. Unajua sio vibaya kutumia simu. Kama hiyo comment hapo juu inavyoonekana, sio baya kutumia simu, lakini unatumia simu muda gani? Labda ni kosa lake yeye anatumia simu muda wa kazi. Jamani, ukiizoea sana simu huwezi kufanya kazi. Simu ni kama ulevi. Umeona eh? Sasa ukishazoesha mazingira ya kuzoea sana simu, baadaye madamu wako atakuwa hakuamini tena, mtaanza kugombana. Na najua kunakuwa na dharura, lakini kama wewe fikiria kila siku umejizoesha kutumia simu, hata kama wakikuona na dharura watajua wewe tu ni kuchezea simu muda wote. Na ni kweli kina madamu wanalalamika matumizi ya simu yamekuwa mengi, watu hawazingatii kazi. Labda tuseme chumbani kwake hakuna internet, ndio sababu labda anachukua simu kule anakoenda kufanya kazi anakuwa nayo simu. Kwa mfano kama mimi ilishawahi kunikuta nyumba yangu ilikuwa bize bize sana, na chumba changu kilikuwa hakina mtandao. Mtandao ni ufungue mlango usimame pale. Sasa nishafanya kazi nimechoka, siwezi kusimama pale muda mrefu. Kuna muda unatamani uchati na mtu, kuna dharura mtu anavochati na wewe unabidi umjibu, vitu kama hivyo. Lakini mabosi zetu wengine hawawezi wakakuelewa wengine. Kwa hiyo basi, kama utakutana na nyumba madamu wako hataki ushike simu, chukua hii kama huna dharura. Na siku akikuona unachat umesimama na muda wa kazi, watajua ni dharura, kwa sababu hujazoea kuishika simu muda wa kazi. Kwa hiyo basi, fanya shughuli zako, ukimaliza chukua simu, nenda sehemu ambayo kunashika mtandao. Hii naongea kwa wale ambao hawana internet chumbani. Unanipigia kelele. Halo. Basi chukua simu yako, nenda sehemu ambayo inashika mtandao, soma message, zijibu, zikishaenda rudi kalale. Jioni tena fanya kazi zako, ukimaliza muda wako kupumzika, nenda kazisome message, kajibu message basi. Kama utakuwa na dharura, watakuona labda mara moja, na kama sio tabia yako kutumia simu hawatakupigia kelele. Ndio maana wengine wanakatiwa internet, hawana internet kwenye vyumba vyao, sababu ni matumizi yanakuwa makubwa, mtu hazingatii muda wa kazi. Kwa hiyo tuweni makini. Hey. Nisitumie simu na mimi nikusikilize wewe tu, ndiyo eh? Nikusikie unalia.
So guys, this madam, she is complaining that her housemaid is always on the phone. And seriously, this video doesn't look good. She doesn't look like a strong one. She looks like low. It's really sad. And I am sure after all these challenges, she will be strong later. Sometimes we even go inside, we cry. But after sometimes, you'll just get used to the situations. And What I wanted to say is to all Shagalas, it's not a problem to use a phone. Maybe it's her problem she's using a phone while working. And if you are addicted to a phone, you cannot be able to work properly. And there's a lot of complaints about this. Madams, they complain a lot. Why can't you work? And then when you are going to rest in the afternoon, you have 2 hours and use your phone. But also sometimes maybe the rooms, they don't have Wi-Fi. So it's very challenging. And sometimes we have this emergency, but some of our bosses will never understand about emergency. You have to be smart when you have emergency and your madam do not want to see you with their phone. Be very smart and careful. And for those who do not have internet in their room, I will give you a tip. After working, you have 2 hours in the afternoon. Take your phone and go to the place where there is internet. Read the message, reply, and go and rest. And then later in the evening, do your work, finish, again do the same. At least to avoid these problems. If you really have that madam do not want to see you with a phone. The last thing, my fellow Shagala, don't put your head down. Have respect, be humble, but never put your head down. Okay? All the best and thank you so much. Sorry for all who are going through a lot. May God bless you. May God see you through. I know the challenges. Please, in case you haven't subscribed, kindly do so and see you soon again. Bye.